Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni saa 2 na dakika 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni Masjid Idrissa katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Alipewa utume akiwa wapi?
Mihadhara inayoandaliwa na wana Azhar wa Tanzania leo inafungwa hapa, na zoezi linaloendelea sasa hivi ni zawadi kwa wale waumini wanaojibu maswali kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Takbir. Jibu sahihi.
Mhadhara wa leo ulikuwa ni juu ya falsafa ya sherehe za Maulidi uliotolewa na Alhaji Sheikh Sharawi Al-Kigomawi Al-Ujijiwi Al-Azhari.
Ukisema alipewa utume akiwa katika jabal, maana yake yuko juu. Na yeye alipewa utume akiwa katika pango, sio katika mlima, katika Umeshaelewa jibu?
Na kesho Mheshimiwa Mufti atakuwa mgeni rasmi kwenye kongamano litakalofanyika ukumbi wa Karimjee kesho Jumapili kuanzia saa 8 mchana.
Swali namba 5. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki, serikali yake kuna miamba iliongoza.
Sasa tuingie ndani ili kuona mahitimisho yanavyofanyika.
Nataka nitajie kiongozi aliyeongoza serikali ya Mtume baada ya kuondoka, ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu na uhusiano wa damu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni mimi Harith Othman Nkussa, Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Iranjina. Leo ni Jumapili tarehe 20 mwezi wa 11.
Khalifa aliyekuwa na uhusiano na Mtume kwa damu. Tunakwambieni kabisa, usione amevaa jezi, hawa watu msiwachukulie poa. Na Mtume Muhammad alikuwa kiongozi ni nani? Ali ibn Abi Talib ni mdogo serikali ya Mtume, jina lake amekula jinsi, lakini sahaba anamjua nani aliongoza baada ya watu wawili kupita. Swali lingine linasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa baada ya kuhamia Madina. Swali la msingi kabisa, wakati anakufa alikuwa na umri wa miaka mingapi? Twende, twende, twende.
Naam.
Kuna vidole
La, shekhe kule mwisho.
wa mwisho
Anayeteuliwa huyo akachaguliwa na Mungu huyo.
tayari shapatikana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri wa miaka 63.
Takbir. Pita huko. Kapata huyo. Watu mwamini watu waliovaa jinsi mwaogope hapo. Haya, swali lingine linasema hivi. Takbir. Alipewa utume akiwa na miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto si chini ya wanne, yani kuanzia wanne kwenda mbele. At least nitajie majina mawili tu ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sitaki utaje mengi, shika mawili tu. Maana mnajua kuhesabu pasi za Yanga nyinyi mpaka zikifika 40 mnajua kuzihesabu. Watoto wa Mtume wawili tu. Ameshapatikana. Karibu. Majina yao.
Asalamu alaikum. Wa kwanza ni Fatuma Kasim na Ibrahim.
Rudia tena.
Fatuma Kasim Ibrahim.
Takbir. Unaona watu walikuwa mabingwa, sisi tulitaka wawili, yeye kaongeza watatu. Fatuma, Qasim na Ibrahim. Bado ngapi hapo zimeisha eh?
Imesha. Hii nitampa mtu ambaye
Haya, asante. Nashukuru sana.
Li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislamu ambao mmeweza kushiriki nasi katika siku yetu hii ya mwisho ya mihadhara yetu ambayo imeanza tangu tarehe 10 na hatimaye leo tarehe 20 mwezi wa 11 2021 ndani ya Masjid Idrissa katika jiji la Dar es Salaam, tumefikia tamati kwa ajili ya kumwelezea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika nimesimama hapa nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Al-Azhar nchini Tanzania, lakini usimamaji wangu wa hapa ni kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu Al-Mushrif Al-Am ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Al-Hadi Musa Salum Al-Naqshbandi. Yeye Ndiye ambaye ilikuwa leo aweze kuifunga rasmi mihadhara yetu baada ya al-akh al-Sheikh Haruna Ash-Sha'rawi ambaye ilikuwa leo ndio muhadhiri wetu, na baada ya kumaliza muhadhara ilikuwa yeye ndiye afunge rasmi programu yetu hii ya mihadhara kwa mwaka huu 2021 kwa ajili ya kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini amepata udhuru, kwa hiyo ameniagiza mimi kama mwenyekiti wa umoja huu niweze kuwasilisha kwanza salamu zake rasmi kwa wale wote ambao walikuwa nasi tangu tarehe 10 tulipoifungua mihadhara hii katika msikiti wa Salamu pale Mbagala za Kiembe, na waliotufuatilia misikiti yote 11 kila siku, kila baada ya swala magharibi mpaka Isha. Kwa kweli anawashukuruni sana Waislamu wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini salamu zake za pili ni kwamba yale tuliyojifunza kupitia umoja wetu wa vijana tuliosoma katika chuo cha Kiislamu cha Al-Azhar Sharif, sasa twendeni tukayafanyie kazi, kwani itakuwa si busara wala itakuwa haina thamani wala haina faida mihadhara yote 11 ambayo imetolewa na vijana waliomaliza katika chuo hicho cha Al-Azhar Sharif, kisha ikawa ni sawasawa imesikilizwa na pasina kufanyiwa kazi, itakuwa ni hasara kubwa na itakuwa hatujaona thamani ya maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani kauli mbiu ambayo iliyokuwa ikitumika katika mihadhara yetu sisi yote ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, yeye ndiye rehma kwa ulimwengu, na yeye tunasema ndiyo sababu ya kupatikana amani na utulivu katika ulimwengu. Hivyo inatakikana twende tukafanyie kazi mawaidha yote na nasaha zote zilizotolewa kupitia umoja huu. Lakini mwisho anawashukuruni sana kwa kutenga muda wenu kwa muda wa siku 11 mkawa mnatufuatilia. Kwa kweli, kwa niaba yake na sisi kwa ujumla uongozi tunawashukuruni sana, kwani mmeweza kutupa nguvu na mmeweza kutupa motisha tukiwa vijana na wasomi tuliomaliza katika chuo cha Kiislamu, kwamba kweli Waislamu wa jiji la Dar es Salaam, lakini hata simu ambazo tumepigiwa kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba tunahitajika pia twende katika mikoa ya nje ya Dar es Salaam, twende tukafanye kampeni ya kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutoa salamu hizo na shukrani ambazo ni za kiongozi wetu mkuu Al-Mushrif Al-Am Sheikh Al-Hadi Musa Salum, nitumie nafasi hii pia kuziwasilisha salamu za mlezi wetu mkuu ambaye si mwingine naye ni Sheikh mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali wa Mbwani. Sisi kwanza, yeye ndiye mlezi wetu, na sisi ulezi ambao tunaoupata kutoka kwake tunasema kwamba vijana wa Al-Azhar tunajifaharisha sana na tunahisi raha kuweza kuwa chini yake, chini ya ulezi wake, kwani haya ambayo mnayoyaona miaka 4 nyuma, na nyinyi ni mashahidi waumini wa msikiti huu wa Masjid Idrissa, vijana wa Al-Azhar hatukuwa namna hii.
Huu ni mwaka wa 4 na ni mara ya tatu katika msikiti huu wa Masjid Idrissa tukiwa tunakuja kutoa mihadhara bismi al-Azhar wa bismi abnai al-Azhar sharif. Hivyo mawazo yake, mchango wake kwetu na ulezi wake bora uliotukuka, haswa mwaka huu ambapo ukitizama mihadhara yetu ilianza mwaka wa kwanza ni siku 4, mwaka wa pili ni siku 6 na mwaka jana ni siku 9. Leo tumepanda, tumefanya mihadhara siku 11 mfululizo. Kwa nini? Hapa katikati aliweza kuuelezea umma wa Kiislamu, haswa mashekhe, wafanye kazi muhimu sana ambayo ni kumuelezea ipasavyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kuelezea mambo ambayo ni tarika zetu sisi Waislamu wa Tanzania na kumtetea kiunaga ubaga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo hapo tulipoona kuna haja ya kuongeza masiku, na walillahi alhamd, mada zilizotolewa zote ni utekelezaji wa mawazo na mchango na agizo la Mheshimiwa mlezi wetu ambaye ni Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Leo nyinyi ni mashahidi, tumehitimisha hapa kwa mada inayosema malengo na falsafa ya kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie afya Mheshimiwa Mufti wetu na Shekhe Mkuu wa Tanzania na umri mrefu, amjaalie taufiki na mawazo na fikra anazotupa sisi vijana wake ambao tuliosoma katika chuo cha Al-Azhar. Nimalizie kwa niaba ya umoja, uongozi mzima na vijana wa Al-Azhar wale ambao walio waongoza wenzao katika kusimamia mihadhara hii na wajumbe wote wa umoja huu wa vijana wa Al-Azhar, hatuna la kuwalipa Waislamu wa mkoa huu wa Dar es Salaam zaidi ya shukrani za dhati. Mwenyezi Mungu.